Habari ya weekend, mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Leo ni siku njema ya Ijumaa ya Disemba 13 ya mwaka 2019, na kama ilivyo ada kila asubuhi huwa tunakutana ili kuzifahamu habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Na leo niko hapa kujulisha vichwa vya habari ambavyo vimepewa uzito kwenye magazeti haya. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema JPM azindua ilani ya CCM ya 2020 2025 yenye mkazo wa Tanzania kujitegemea. Ni habari kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Lakini pia TADB kuwekeza zaidi kwenye kilimo cha umwagiliaji wa mazao ya kahawa, pamba, korosho na katani. Ni mazao manne hayo ya kimkakati. Lakini pia habari nyingine ni ndege iliyokuwa ikishikiliwa nchini Canada yaachiwa huru, ni nyingine pia hiyo ambayo unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili. Na mashirika zaidi yalipa gawio kwa serikali, pia ni nyingine ambayo imepewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kwenye michezo na burudani, ukurasa wa nyuma huu, hatimaye Malinzi na Mwesigwa waachiwa huru. Lakini pia Zanzibar Heroes wamfurahisha Ndayiragije, ni nyingine hiyo kubwa. Waziri Junior Wambao awashinda Kaseke na Chirwa tuzo uchezaji bora mwezi Novemba. Pia ni nyingine hiyo ya michezo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News kwenye kurasa wa michezo. Lakini kwa upande wa gwiji la habari, HabariLeo, kubwa ni JPM atoa mwelekeo wa CCM 2020 2025. Lakini pia TADB yaongeza mikopo mazao manne ya kimkakati. Nyingine ni Bombardier mpya iliyozuiliwa Canada kutua kesho Mwanza, ni nyingine pia hiyo ya kuisoma. Na siku 40 hatari kwa vigogo wa mashirika ya umma, pia ni nyingine hiyo imetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kwenye mchezo na burudani tutapata kusoma habari kubwa inayosema Malinzi aanzia kanisani, ni baada ya kuachiwa huru. Lakini pia Nchunga ampa somo Msola. Nyingine ni tuna imani na kocha wetu, hayo ni maneno ya Kaduguda. Na ya burudani ni Ray Kigosi kumsaidia mama Kanumba. Pia nyingine ambayo utaisoma kwa undani kabisa kwenye gazeti hili la HabariLeo kwenye kurasa za nyuma. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo utasoma si tu habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tuendelea kuhabarisha matukio mbalimbali ya ndani pamoja na nje ya nchi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe na kukaa karibu nayo ili ujipatie habari hizo zote kwa saa 24, lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Weekend njema kwako.